Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Na mimi nikutie moyo rais wetu mpendwa, rais wetu, baba yetu, kiongozi wetu. Mungu akubariki. Unatubariki mioyo yetu, unatupa tumaini na furaha wa Tanzania. Tunakutia moyo, songa mbele. Hatua ulizonazo ni sahihi, hatua ulizonazo ni nzuri. Tuko nyuma yako, tunakuombea, tunakutegemeza, tunakupenda. Fanya kazi kwa kadiri neema ya Mungu inavyokusaidia.
Amen.
Fanya kazi pamoja na viongozi wenzako, awe ni makamu wako wa rais, waziri wetu mkuu, waziri wa afya. Tunakutia moyo mama Ummy Mwalimu, unafanya kazi ya kijasiri mama, na mimi kama mama mwenzako nasema safi mama, songa mbele.
Amen.
Unatupa fahari kina mama kujua kwamba yupo mwanamke mwenzetu anapambana katika vita vizito namna hii.
Amen. Yes.
Barikiwa sana mama, pamoja na wasaidizi wako, naibu mawaziri, pamoja na viongozi wengine katika wizara yako, lakini pia madaktari wetu, wauguzi wote, wadau wote katika hili tunasema mbarikiwe, songeni mbele, muwe wajasiri. Mungu ni yu upande wetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, na Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Amen.
Aletheia Time ndio kipindi kinachoendelea, na mimi nakuomba kila unayesikia maneno haya na unayetazama kipindi hiki, jipe moyo, jawa na furaha, tukijua kwamba Mungu wetu yu pamoja nasi na mto wake imeandikwa, kijito chake kinafurahisha mji wa Mungu.
Oh yeah. Amen.
Hebu tutembee katika furaha na ushindi, kwa sababu kwa msaada wa Bwana kushinda ni lazima.
Amen.
Wa saba ni habari ile ile ya Hezekia na Senakeribu. Hezekia aliwaambia maneno haya wana wa Israeli, iweni hodari na moyo mkuu. Hebu itika amena kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa sababu kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Mimi nasema Watanzania tusiogope kwa sababu ya korona, kwa sababu ya athari zake. Tunafahamu ni kweli athari zinakuwepo na zimekuwepo. Yawezekana uchumi ukayumba kwa sehemu, yawezekana afya zetu, yawezekana mazingira ya ufanyaji kazi, lakini tusienende kwa hofu, tusimame kwa ujasiri, kwa sababu Mungu aliye upande wetu, aliye pamoja nasi ni mkuu kuliko aliye pamoja naye.
Amen.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Amina.
Hebu naomba maneno haya nisikilize vizuri Bwana, na naomba kusikia amina.
Amen.
Hezekia akasema, iweni hodari na moyo mkuu. Leo mimi nasema kwa maneno haya, sikieni Watanzania, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu ya hii korona, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, wala kwa athari zake, wala kwa vitisho vinavyoambatana nayo. Tusiogope, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Amen. Amen.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Amen.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia. Leo naomba Watanzania tuyategemee maneno ya Mungu wetu tunayoyasoma haya. Haleluya.
Amen.
Naomba andaa simu yako. Nataka leo tuwe tuna maneno machache ya kumtia nguvu rais wetu. Na naomba ukipiga simu usianze story. Leo nini? Nenda straight. Nataka tuwe na maneno ya kumtia nguvu rais wetu na kuwatia nguvu viongozi wetu. Imepasa kusimama nao, imepasa wajue kwamba kumtumaini Mungu ni hatua sahihi. Tuko pamoja nao, tunawatakia ushindi na tutaendelea kusimama pamoja nao.
Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.